Back to Ghetto Media Africa, this is the home of news, politics and entertainment. Leo nimetembea huku nikakutana na dada mmoja msupu sana, mrembo sana. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina unaitwa?
Naitwa Zara.
Aha.
Yeah.
Okay, first nataka before ili kabla atuingililie ndani kabisa. What's your favorite? What do you unapendanga nini?
In terms of what?
Anything? Or your hobby?
Anything, how? Hobby.
Yeah.
Hobby. I like music actually. I like to listen to music when I'm bored. Na kama hata nimekosewa na mtu, I like to listen to music.
You like to listen to the music.
Yeah.
But we found it the other side, most of the people kama mtu amekasirika kidogo anaenda ananyamaza, anatulia tu. Unaona hiyo ni poa?
Ah,
Tuseme tu mtu akikukosea unaweza react aje? Hapo ndio nataka nijue.
oh, okay. For me, it depends. Ina depend na mtu amenikosea namna gani. But the best way to do it, for me, I just keep quiet. I do keep quiet actually, just to give myself a little time. Yeah, najipatia tu time, nanyamaza, I listen to music, like nikiingia kwa nyumba, ndio at least nifanye nini? Nitulie. At least unajua kitu kizuri ni ile umetoka, umeenda umetulia wewe mwenyewe unajipa nafasi, si ati unaenda. Unajua kuna wengi wanatoanga stress zao na pombe, wengine okay, kwa wenye wanakunywa wanategemea wanakunywa juu ya nini, unaona? Maybe some of the people just having fun like this and that, but other people they do it
Different reason.
in a different way. But for me, I like just going to house, sit down, listen to music. Yeah.
Okay, there's a certain video which we did around one month ago. We were talking about the relationship where we have some two guys where they were teaching about the relationship. But most of the people really commented that unafaa nikutafute at least tupige story. Wengine walikuwa wanauliza, "Hey, huyu msichana amechukuliwa ama ako vipi?"
Actually, my relationship status for now tutaachia hapo. I can't tell. I can't. Okay, I can't tell for now. Unaona? Hakuna haja niseme ati oh, for now tu au nitawajibu baadaye about that.
No, don't know okay about that.
Okay, fine. For now, I just okay. Nilikuwa in a relationship, nilikuwa nimekosana na mtu. So for now, unajua kwanza I just want first to heal. I can't just unaelewa.
Mm. Wow, according to the statement yenye umeniambia inafanya at least niingie kwa swali lingine. What is the experience? The experience nayo umekuwa nayo kidogo after kukosana na mpendo ama ni nini?
Okay, it depends. Ina depend, but me, I will talk about my own story. For me, the experience, sometimes, okay, I prefer that way. And tuseme venye tuliachana, I thank God, kwanza aliniondolea yeye. So that
Mwingine wakakuja.
wengine bado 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 bado. Saizi bado tunatafuta pesa, si mambo na uhusiano. Mi saizi sitaki mtu mwenye ananipea stress. Tena na leo. Saizi natafuta pesa
Kwani wanaume wanakuanga na stress?
mingi sana.
Aje sasa, na unajua kuna wenye hawawezi kaa bila nini yao, bila maha wanasemanga sijui happy sijui nini nini.
Bila nini? Ah. Ndio maana nimekwambia inategemea, inategemea ni nani. But for me, I'm just okay, I'm just fine.
What's your, oh,
Singe kanyagwa na gari ya serikali na sahii tuko katikati ya uchumi, mtu mwenyewe amekwambia uchumi bana.
hapo atapita hapo atapita.
Uchumi sahii imekuwa
Oh, okay, what's your body count? By the way, wacha tu nikuulize. Body count ni body
ah bro. Ah, we.
kuja kwanza, body count ni nini?
I don't know. By the way, I don't know what is body count.
Ah, so tuambie tu.
Nimeambiwa kati. Usiniulize.
Oh, by the way, nimekumbuka kitu nataka nikuulize. Nasikiaga watu wakisema what's your body count?
My body count. For now, three.
Three. Imagine kuna watu wengine hapo wajui body count ni nini. Hebu commentini hapo, hebu semeni body count ni nini. By the way, nimeona comment ya body count ni nini.
Body count. Body count maana yake ni umelala na wanaume wangapi?
Okay.
That is the meaning.
Yeah. By the way, wewe kama umekuja kwa swali ya Chris nilikuwa nataka nikuulize because in around 2 years, one year back ago niliona video yako Sijui ulikuwa una kama sijui ilikuwa aje, ulikuwa na mapenzi kwa uhusiano kwa msichana, yani mtu mwenye uko naye kwa jinsia moja, ama sijui niseme aje. Sasa sijui hapo unaweza tuelezea hii ilikuwa aje?
Actually, in 2 years back, kwa wenye wanajua huyo dem, that is my cousin actually. Hiyo ilikuwa tu kipindi.
Really?
Me, I've never been a lesbian and I'll never be a lesbian.
So to mean that hizi vitu zote ni tu kipindi.
Okay, mi nilikuwa nafanya just for fun. Unaona? I was just doing it for fun. But the truth is that I'm not a lesbian and I will never be a lesbian.
Hebu tuambie kipindi, hebu tuambie ilikuwa aje, mlipanga aje na tuambie tu script.
I am a straight woman actually. Uh-huh. There was this a lady, I saw a video ya lesbian yake. So me and my guys, that oh damn, anaitwa maybe that is my cousin actually. My twin cousin. That is my twin.
Twin.
You see? And the truth is that I've never been a lesbian and I'll never be. So it was just a clout chasing.